Yesu asifiwe, amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuna somo linahusu ndoto. Nini maana ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yeyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto Mungu anakujulisha mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Leo hii tunajifunza somo linalohusu ndoto. Ukiota ndoto unamuona pundamilia, mnyama pundamilia. Unajulishwa nini na tafsiri zake kibiblia? Unaota ndoto, nimekuambia unaota ndoto, unamuona mnyama pundamilia, unajulishwa nini maana yake na tafsiri zake kibiblia? Mungu anakujulisha kwamba uwe na tahadhari, unaingia kipindi au msimu ambayo unatakiwa kujitenga na kelele za watu na kelele au maneno kutoka kwa watu, kelele au maneno maneno kutoka kwa watu. Hapo ulipoona wapi, ni kazini kwako, ni ofisini kwako, kwenye mtaa wako, eneo ulipoona, hapo ulipomuona pundamilia, Mungu anakujulisha nini? Anakujulisha uwe na tahadhari, unaingia kipindi au msimu kitakachokufanya ujitenge na watu kwa sababu ya kelele na maneno maneno kutoka kwa watu. Ili upate kuwa salama, unatakiwa ujitenge. Unaingia msimu isiyopenda utumwa, pundamilia, usiyopenda kutumikia jambo, kutumikia hizo kelele kelele na maneno maneno ya watu, isiyopenda utumwa, isiyopenda maneno maneno yenye upenda utulivu wa kutafakari mambo makuu ya Mwenyezi Mungu. Ukisoma Ayubu 39 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea, Biblia inasemaje? Kuanzia mstari wa 5 na kuendelea, nami anasema hivi, Mwenyezi Mungu anamjibu Ayubu, nani aliyemwacha huru punda mwitu? Nani aliyewaacha waende kwa kuwafungua? Nani aliyewaacha huru punda mwitu inayetaka kuwa huru, isiyopenda utumwa, isiyopenda kutumikishwa na kelele kelele za mijini na watu? Nani aliyemfungua huru punda mwitu? Asiyependa kufugwa kama punda vile anapelekeshwa pelekeshwa. Nani alimweka huru? Nani aliyewacha ende kwa kuwafungua? Mimi niliwapa jangwa liwe makao yao, mbuga zenye chumvi kuwa makazi yao. Wanapenda maisha ya ladha, wanapenda kujisikia maisha ya ladha, chumvi. Hujitenga kabisa na makelele ya miji, haisikilizi kelele ya kumfanyisha kazi. Nimekwambia unamuota punda milia isiyependa. Unaingia kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anakuambia ni lazima uchukue hatua za kujitenga na kelele za watu, kelele za mjini, na kuwa na kutafakari maneno ya Mwenyezi Mungu ili upate kuwa salama, ili upate kuvuka hapo salama. Ndio maana hata katika barabara kuu kuna zebra. Ukiona zebra ni alama ya punda milia. Punda milia, ili upate kuvuka salama, ujitenge na kelele za mjini, kelele za watu, isiyopenda kutumikishwa, isiyopenda utumwa wa kelele na maneno maneno ya mijini. Hutembea tembea milimani, hupata malisho na kutafuta chochote kilichoko kibichi, yenye kupenda ustawi, yenye kupenda kustawi, isiyopenda kelele za watu na maneno ya mjini. Asante, Mungu anakupenda, ndio maana anakujulisha haya yote ili Mungu upate kuomba na kujua Mungu kuna wakati anamweka mwanadamu apate kukaa peke yake, apate kuwa na utulivu wa kumtafakari Mwenyezi Mungu na uumbaji wake na kazi zake. Hujachelewa bado, ukimkiri Yesu kwenye chako na Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaelewa wakati na muda sahihi Mungu anayekujulisha ujitenge na kelele za watu na maneno maneno, ili upate kuvuka salama, ili upate kuvuka salama. Asante kwa kunisikiliza. Hata tutakapoonana tena Mwenyezi Mungu akitujalia, usiache kusubscribe kwenye simu yako, kubonyeza kitufe hicho cha kengele, subscribe, ili yani Mungu anakujulisha upate kujua namna Mungu anataka uishije, uwe salama. Asante, hata wakati mwingine tutakapoonana tena Mwenyezi Mungu akitujalia, uwe na wakati mwema. Amen.